Mwenyekiti, karibu.
Asante.
Nimekuita uje hapa. Ndio nataka kuuza nyumba yangu hii hapa.
Mama, unataka kuuza hii nyumba?
Nataka kuuza hii nyumba iliyoachwa na marehemu mume wangu. Kwa hiyo iko mikononi mwangu, nahitaji niuze sasa kwa sababu ina mgogoro, niweze kuwagawanyisha watoto wangu.
Mama, hili jambo unaloongea uko serious nalo au unaongea bila kuwa na uhakika nalo?
Hapana mwenyekiti, kufikia na kuniambia hivyo, kwani kuna nini?
Yaani ninachoshangaza ni juzi tu hapa tumeshafanya biashara katika hii nyumba,
Ndio. Ameuza nyumba Nyota, mbona hajanishirikisha mimi?
na alikuja mwanao Nyota ofisini na nikamuuliza kabisa yaani pale pale namuuliza, je, unalizaa au una idhini kuuza hii nyumba na mama yako? Akasema mama ameshatoa baraka zote na ameshaiuza hii nyumba. Leo unaniambia eti unakuja unataka kuuza nyumba uganishe mali. Kweli mama?
Ndio, unielewi. Sasa Nyota anataka baraka za aina gani iwapo kama yeye anauza nyumba hata bila kunishirikisha? Kweli?
Mimi nilimuuliza kama mwenyekiti, je, ridhaa kuuza hii nyumba umeipata wapi?
Sasa mimi
Akasema ridhaa ni kwa mama, kwa sababu baba ameshafariki, mama ndiye ametupa ridhaa. Nikakubali kwa sababu mwanao naamini ni kijana mwaminifu kwako na ndio kijana wako. Hayo mengine mamangu, samahani, siwezi kudanganya. Ukweli ndio huu, nyumba imeshauzwa.
ndio ni kijana wangu wa mwisho, lakini kweli anadiriki kuuza nyumba?
Kiukweli
Anadiriki kuuza nyumba? Mwenyekiti, hayo hayajaniingia akilini, bado ninawaza na mpaka sasa hivi sijui nifanye nini. Kwa hiyo ameuza kiasi gani?
mimi ni kama mwenyekiti nimesikia sijui milioni 30, sijui milioni ngapi, lakini mambo yale yanajua yote kuuzana, unajua na wao waliofanya biashara. Mimi kazi yangu ni kuidhinisha tu biashara iliyofanyika ya maisha. Pole sana mamangu, kwa sababu nilikuja kusikiliza, kuna majukumu mengine ofisini naendelea nayo, nikuache. Lakini kwa swala la nyumba nitafute mwanao Nyota, kaa naye chini, muulize vizuri akwambie. Kwa heri mama yangu.
Yaani Nyota kauza nyumba kweli? Kauza nyumba? Hapana, hainiingia akilini.
Unajua kuna kitu nimesahau ndugu yangu kukwambia Mariam. Hivi unajua sasa hivi yani mimi mambo yangu hayaendi kabisa. Yaani kila ninachokifanya kinakwama, kila ninachokifanya kinakwama. Yani chochote ninachokifanya, yani kwa kila kitu ninachokifanya hakiendi kabisa rafiki yangu.
Du, pole. Hata mimi hilo naliona sasa hivi umedrop sana. Hivi ni kwa nini?
Umeona? Hata umeona hapo sasa hiyo kwa nini?
Nee.
Ndio maana nikalileta kwako. Hata mimi mwenyewe sijui nifanye nini ndugu yangu.
Ah, nimekumbuka. Kuna mtaalam sehemu nikupeleke akakufanyie mambo yako yatakaa sawa.
Kweli atanisaidia?
Kweli atakusaidia kabisa, niamini kabisa.
Kweli. Mambo yangu kabisa yatanyoka, yataenda hivi.
Yaani kila kitu kitakuwa sawa.
Twende lini sasa?
Twende hata sasa hivi nikupeleke.
Au siku nyingine basi nijipange pange, nitafute tafute vijihela ili mradi unipeleke.
Sawa, mi nipo muda wote tu, we ukiwa tayari uniambie nikupeleke.
Mama Nyota. Mama. Mama.
Unalala hivyo mama? Unaenda nani ukalala au ndo kupunga upepo hivi? Unakuwaje? Ni mama Nyota, naona vituko. Bo, haya. Ulikuwa unaota nini?
Nyota, unasema mimi ninaota, ninaota nini?
Kwa sababu unajua mama, toka nimefika umejilaza tu. Na kuamsha unaamka kama jinsi ulivyo. Yaani nashindwa kukuelewa mamangu. Una shida gani mamangu kipenzi jamani?
Hivi wewe Nyota, wewe ni wa kuiuza hii nyumba kweli?
Mama. Mbona mambo mageni anayasikia?
Sio nakataa nini? Nisikia umeuza nyumba.
Jamani. Hivi kumbe binadamu wabaya kiasi hiki? Alikwambia nimeuza mimi nyumba nani?
Sasa unakataa nini? Umeiuza hii nyumba wewe. Hivi kweli ni wa kuiuza hii nyumba? Umekosa nini? Haya, unataka nikaishi wapi? Sina kuuliza wewe. Nikaishi wapi?
Mama, hebu nisikilize kitu. Unajua watu hawapendi kutuona mimi na wewe tunavyoishi vizuri. Wazazi wengi mtaani hapa hakuna mzazi hata huyu anaishi na mwanae vizuri kama mimi na wewe tunavyoishi. Ndio maana wameanza maneno maneno. Wanatuchonganisha. Mimi ni wa kuuza hii nyumba, na kama ningekuwa nimeuza hii nyumba, mbona sasa hivi nimekuja?
Mimi sijui. Ndio maana nikawaza kwamba sasa kama umeuza nyumba mbona hujanitaarifu?
Na ngoja mama, alokuambia mimi nimeuza nyumba nani?
Eti mwenyekiti amezungumza.
Unajua wakati unaongea mama, nilijua labda mtu amekwambia labda ni mtu kweli. Yule kwanza, yule mwenyekiti yule mshirikina mchawi vibaya mno. Huelewi mambo yake. Haya, kwanza muongo kwenye vijiwe vya kahawa, wazee wenzake wameshamtenga kwa uongo. Ndio anakuja kuambia mimi nimeuza nyumba.
Kweli?
Mama, nijua mimi unaniambia vitu vya maana, vitu vya msingi. Kumbe unakuja kuniambia hivi mambo uliyoambiwa na mwenyekiti yule. Mama, hebu niache. Nende ndani. Ananiambia vitu vya maana, kumbe unaniambia kuhusu mambo ya mwenyekiti wa ajabu ajabu. Mwenyekiti mwenyewe anakula ugoro.
Baba Akram, unajua siku zote mimi naamini mtu kwenye kuzungumza. Sioni sababu ya wewe kuendelea kunikalia kimya hivi. Unajua ni jinsi gani naumia? Hebu imagine kama mimi ndo ningekaa kimya kama jinsi ulivyo wewe kwangu. Ungekuwa unajisikiaje? Unamaanisha tutaendelea kuishi maisha hayo humu ndani mpaka lini? Natamani useme kitu.
Mama Akram,
Nakusikiliza.
Hebu jitafakari kwanza. Ni wapi umejikwaa? Ni wapi umekosea? Kuna kitu gani ambacho umekifanya hivi majuzi ambacho unahisi labda huenda umenikosea? Na kama kipo, basi ujue umekosea sana.
Lakini Baba Akram,
Mbona mimi hakuna tabia yoyote ile mbaya ambayo nimefanya au kitu chochote kile cha tofauti na nilivyokuwa mwanzo?
Siwezi kubadilika bila sababu za msingi. Kuna sababu ipo ambayo imenifanya nibadilike.
Natamani kuijua. Nipo hapa ili nisikie. Unaweza kuniambia?
Unaijua, ila ni unafiki tu. Unajua, nakumbuka ile siku uliokuwa ukiniambia nikuoe. Ulikuwa ni mwanamke ambaye nilivutiwa sana na wewe. Sikujua kwamba nikikuweka ndani utabadilika. Leo hii naishi na Delila tu. Umeshakuwa Delila tayari.
Mtaalamu, za siku, umepotea?
Ni nzuri mama. Mimi nipo. Wewe ndio umepotea siku nyingi sana mama.
Nipo.
Niambie.
Mtaalamu, afadhali nimekutana na wewe, na nitamleta rafiki yangu, ana matatizo makubwa sana, ana matatizo yani magumu sana.
Safi sana. Sawa sawa. Mlete. Hizo ndo kazi zangu mimi. Kuwa na amani kabisa, mlete. Maki mimi ndiye mganga mafuta mengi. Mlete huyo mtu, nitamsaidia.
Nakufahamu vizuri.
Basi sawa, wala usijali, nitakusaidia.
Sawa, naomba umsaidie kama mimi ulivyonisaidia yule jamaa mpaka akaninunulia hayo.
Kama kawaida yangu, mimi ndiye mganga mafuta mengi. Huwa sina kazi mbovu. Kazi zangu zote ni nzuri na nijua vizuri mno. Si ndio hivyo?
Ndio.
Ile umenitenga siku hizi bana. Unanikumbuka kumbuka siku moja moja.
Hamna, nipo. Haya, sawa, ila umsaidie sana ndugu yangu sana.
Usijali mama, hizo ndo kazi zangu mimi. Kama nilivyokuambia, wananitambua. Sio hapa tu. Hadi mikoani wananitambua mimi nani. Sawa?
Sawa.
Hakuwa na amani tu.
Haya.
Nitakusaidia sawa?
Haya.
Mlete. Kazi zangu hizo.
Yes.
Ndiyo. Hayo ni maneno ambayo umekuwa ukiniambia kila siku toka ulivyobadilika. Maneno machafu, maneno yasiyokuwa na hekima. Imekuwa ni kawaida kwako kunitolea kwenye kinywa chako kila itwapo leo. Unahisi hilo tatizo litaisha vipi bila wewe kuzungumza? Watu wanakosea, wanazungumza na mambo yanaisha, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa nini usiseme? Kwa nini usiniambie ni wapi nimekosea? Hata mimi pia ni binadamu, sikatai. Huenda nimefanya kwa kutokujua. Niambie.
Basi nitakuwa jifikirie ni kipi umefanya kibaya. Mama Akram, naomba usinitengenezee mazingira ya kukuchukia. Sawa eh? Kwani kuna stori zingine labda au kuna kitu kingine cha kufanya au ndo tutakalia tu hizi hadithi za sungura na fisi?
Utahitaji chakula.
Yeah. Umepika nini leo?
Hivyo vingine unajua kuvijua. Unahisi chakula kinaweza?
Inatosha. Kaleta chakula.
Hakuna chochote kitakachoendelea humu ndani. Hakuna kitakacholika bila wewe
Hivi hujui kwamba nimefunga hiki kikao?
Oya, uelewi? Umevuta bangi ama fuata chakula.
Kijana wangu, niambie, naona leo ulikuwa na furaha ukasema uje kuongea na chairman. So unajua wenyekiti wa mtaa sisi tunajidai. Mama anaupiga mwingi.
Hivi mwenyekiti,
Ndio.
wewe ni mwenyekiti kweli?
Nyota. Mbona unichanganya akili? Yaani unaniuliza mimi mwenyekiti kweli hapo unaongea na nani? Tunaongea na chairman aliyechaguliwa na wananchi zaidi ya 100.
Kukuuliza hili swali sio mjinga. Yaani naona kwenye falsafa za uwenyekiti haupo. Wewe niambie tu, wewe ni mwenyekiti kweli?
Nyota, hujawahi kunibadilikia maneno kama hivi kijana wangu. Kuna nini kimetokea? Na unajua kabisa mimi filihali mimi ni mwenyekiti wa mtaa, nafanya kila kitu. Nini kimetokea?
Unajua mimi nashindwa kukuelewa kabisa.
Kwa lipi?
Wewe mwenyekiti wako ukoje?
Kuna nini kimetokea? Mbona sikuelewi? Kwa sababu unaniuliza mwenyekiti, unajua kabisa mimi ni mwenyekiti wako na ndio mwenyekiti wa mtaa. Kumbuka kuna niko vijijini ni mwenyekiti wa kijiji, lakini niko mjini ni mwenyekiti wa mtaa.
Hivi ofisi ya mwenyekiti si lazima iwe na siri?
Asili siri lazima ziwepo, kwa sababu siri ya ofisi haiwezi kusikiza kwa mtu mwingine. Tatizo ni nini?
Sasa kama wewe una siri ya ofisi yako, eh? Kwa nini unakuwa muongo muongo, mbea mbea, eh? Shunashu shunashu? Nini shida
Ni wewe, hebu tulia. Tulia kwanza. Cool down. Unaongea na mwenyekiti, unaongea na mtu ambaye aliyepewa nyadhifa na serikali, ni mwenyekiti wa kijiji au wa kijiji wa mtaa huo, maeneo hayo. Sikiliza, tatizo gani limetokea?
kilichokufanya wewe utoke hapa, eh? Uende kwa mama yangu ukamwambie mimi nimeuza nyumba nini?
Aha. Iko hivi. Unajua mimi ni mwenyekiti, ningelikuwa vijijini huko, ningelikuwa mwenyekiti wa vijiji. Ila hapa niko mjini, lakini ni mwenyekiti wa mtaa. Sawa? Cha msingi ulichokosea wewe, umeona? Kuonekana ile nyumba umeuza. Na kumbuka ulikuja mwenyewe ofisini ukaniambia mwenyekiti, nina shida ya kuuza nyumba. Na mimi nikakubalia, nikakuuliza una ridhaa ya wazazi? Ukaniambia ridhaa ya mama ipo. Haya, nimekukubalia. Leo nakuja cha ajabu, mama anakuja kuniambia anataka kuuza nyumba. Haya, tunauza nyumba mara mbili.
Sasa hapo ndio ulifeli. Ambacho hujui kwamba mwenyekiti, nikwambia sasa ukweli, mimi sijauza nyumba.
Nini?
Sisi pale tulikuwa tunaigiza pale, sisi tulikuwa kwenye sini.
Wewe usinichanganye akili. Usinichanganye akili. Sasa wewe sini gani mna rekodi? Ah, pale kulikuwa na makamera. Kulikuwa na watu wewe kijana wewe. Wewe kijana wewe. Nyota.
Si unanibishia? Nisikilize. Mbona bado tuko pale tunaishi kama nimeuza nyumba?
Wakati muda mwingine nashangaa mliuzauzaje sehemu ambayo bado mnakaa na sasa hivi hampo. Ingekuwa nirudi. Hebu ile nilikurupuka.
Nisikilize.
Ila kweli.
Mimi sijauza nyumba.
Hujauza?
Ile la kwanza lielewe.
Hujauza.
Sisi tulikuwa kwenye sini, sini imeisha, kila mtu anaendelea na maisha yake. Mimi sijauza nyumba na usimwambie mtu yoyote kama mimi nimeuza nyumba.
Tulia. Tulia. Kwa maana yani pale ilikuwa maigizo. Yaani yule mteja na wewe walikuwa mnaigiza. Sasa mbona kuniambia? Mimi naitwa mgumusi nikopili paka kwa mama nikamwambia, kwa sababu mama aliniambia hivyo nikabidi niende nikamsikilize.
Nisikilize. Tena umenikosea sana.
Ila kweli hapo nitakuwa nimekosea.
Umefanya ujinga.
Kama maigizo,
Umeniuzi. Tena usirudie upumbavu.
kama ni maigizo, Usiseme upumbavu. Mimi ni mkubwa wako.
Ujinga!
Mimi mwenyekiti wako bwana.
Umefanya upumbavu na ujinga. Unamwambia mamangu mimi umeuza, mimi nimeuza nyumba.
Sasa yeye anakuja pale ananiambia anataka kuuza.
Ah, toka hapa.
Mimi niuze watu wangapi?
Sitaki kabisa mazoea na wewe kuanzia sasa hivi. Toka kwanza.
Wewe ni kijana wangu hapa mtaani.
Ah, mazoea.
Nyota nakulea.
Kijana wako anitoka.
Haya, subiri hapa.
Sitaki mazoea na wewe.
Zile kesi zako mimi nitajua za kuzifanya.
Nenda kafanye tuone.
Unakudai?
Kafanye unavyojua.
Zile kesi zako zile mimi nitajua kuzifanya.
Sitaki mazoea na wewe. Toka hapa.
Utaki vizuri mimi?
Sitaki.
Kabisa.
Ah.
Iko hivi. Wewe ni kijana ambaye mimi nakujua hapa mtaani, sawa? Kama matatizo yanatokea, unaniambia mwenyekiti na 1 2 3. Sasa unafanya mipango bila kuniambia, afu unaniambia nimeigiza. Maigizo gani?
Hizo 1 2 3 kazifanye kwako, kwa mke wako na watoto wako.
Likubomia hiyo nyumba utaniambia pumbavu wewe, ni mjinga mshenzi wewe. Nini mwenyekiti? Ila usije kwenye Biblia mshenzi wewe.
Muone na makoti yako. Koti kubwa limejaa chawa.
Najua hujui. Toka hapo.
Dada, mbona umeniita kwa ghafla hivi afu na pressure sana, yani unaniambia niwahi sana. Kuna shida gani tena? Eh?
Yaani kaka, kwanza nilikuwa naomba unisamehe kwa sababu unajua ulikuwa unaendelea na kazi zako, ila kikubwa kilichonifanya nikuite hapa, mimi mwenzako ndoa yangu haina amani. Yaani najiona kabisa nikianza kutangatanga tena na watoto wawili. Sasa nilichokuwa nasema, kama hujaanza ujenzi, kama hujafanya kitu chochote, tafadhali nakuomba, naomba zile hela nataka nizirudishe kwa Nyota, ili kusudi mimi ninusuru ndoa yangu, kwa sababu toka nimepiga hili tukio na kukupatia wewe zile pesa, naona kabisa ndoa yangu inavyoenda kuangamia. Sasa wewe upo radhi kweli mimi mdogo wako sasa hivi nina watoto wawili, alafu niachike, naenda wapi? Sura yangu naiweka wapi mimi?
Dada, mpaka sasa nimemwaga tripu 20 za mawe kulingana na ile ramani uliyoichagua wewe, na isitoshe nimenunua vifaa vya ujenzi vya kutosha na mafundi wanaendelea na kazi. Utarudishaje pesa? Yaani kiufupi, pesa hairudishwi, haijawahi kutokea. Lakini kingine nataka nikuulize, kwa nini una mashaka sana? Huyu mwanaume amepata hawara. Ulisikia ndoa ina miaka 30. Kuna wanawake kama 70 wameilinda ile ndoa, kwa sababu mi najua bila shaka, bila hao wanawake hiyo ndoa isingekuwepo. Namaanisha hivi, huyu mume wako kapata kahawala, tena isitoshe kanawezekana kawa ni katoto ka 2000. Vinajua kuchati na kubembeleza wanaume, lakini havina kila kitu. Dadangu, tulia na ndoa yako, tena onesha mapenzi mazuri kwa mume wako, acha kuwa na presha. Huyu mwanaume hawezi kujua masuala ya Nyota. Yule Nyota ni mzazi mwenzako, anajuaje haya masuala makubwa hivi? Yeye anayajua kupitia nani? Dadangu, wale mafundi utawaelezaje kuhusu swala la kuahirishwa kwa ujenzi? Ni kitu kisichowezekana.
Inawezekana.
Subiri, amka dadangu, waganga hawajui. Mpige dawa tulie. Huyu mwanaume kwanza anaonekana na viherahera sana, eh? Mpige dawa tulie, ufanye mambo yako, yakisha kamilika, hata ukiachana naye sasa unajua pa kufikia kule nyumba baada ya kukamilika. Sasa unaanza kuwa na pressure nini? Alafu kingine, kwa nini unamwazia sana Nyota? Nyota yule ni mjinga kama wajinga wengine. Kama aliweza ukabidhi hela yote hiyo, maana yake hana akili timamu.
Na mume wangu sio mtu wa wanawake kabisa yani. Kwa ndio maana anachanganyikiwa.
Usiseme sio mtu wa wanawake. Hivi vitoto vya 2000 vinashawishi, vinaweza kaa napita vikaanza yani vitamshawishi tu. Unajua mimi na akili, naomba nikueleze, ujenzi na ufanya ni nyumba yako ambao utaishi na mtoto wa mzazi mwenzio. Ikiwa utasitisha ujenzi alafu na ndoa yako ikavunjika, wewe utaenda kuishi wapi?
Itavunjika vipi? Kama inataka kuvunjika kwa sababu ya hilo swala, si bora nifanye hivyo nimrudishie Nyota pesa zake ili mimi ninusuru ndoa yangu. Na kinachonishangaza ni kwa nini kabadilika hivi karibuni, yani baada ya kupiga hilo tukio.
Mwenzako mimi naogopa. Sawa, tuliambizana tunafanya kwa siri, lakini mimi ndoa yangu naiona inavyoangamia.
Na ni kwa sababu ndipo wakati unafanya tukio wewe, yeye ndipo amepata demu tena mwingine, atamsumbua yeye, na wewe hutakuwa na, yani hata kupa mapenzi yale alikuwa anakupa wewe, kwa sababu anayatoa kwingine, eh? Maanake wewe unampa huku, yeye anayatoa kule. Sasa mtaelewana. Dawa ya kuroga ndoa yako haiwezi kukupa dhambi yoyote, dada yangu. Amka, nenda kwa waganga. Kama wajui waganga, tutaongozana mguu kwa mguu mpaka nihakikishe ndoa yako inadumu. Naomba nikuache kwanza, naona akili zako haziko sawa. Usicheke.
Haya, sawa.
Kwani unacheka?
Basi wewe endelea tu na ujenzi, mimi sina namna, kwa kweli kaka mkubwa ameshasema nitafanyaje.
Basi haina shida, mimi naomba nikuache.
Haya, poa.
Haya.
Mama, hivi ni kweli kabisa wewe ni wa kunifanyia hivyo mama yangu? Wewe unakuja kumrubuni mwanangu kumuuze nyumba kweli?
Na hiyo machozi vipi?
Mama, kweli mmeuza nyumba yangu kweli?
Uigizaji wako huko kwa mwanao mlionifanyia yanatosha. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kile kijumba ndo kimekuuma zaidi kuliko damu zako eh? Kwa kile kibanda ndo kinakuuliza, sio? Hujali kuhusu damu ambazo mmeniacha nazo na mlikuwa mkinitekeza nazo toka nipo naishi kwenu.
Sikutegemea kabisa kama ungefanya hivi. Sasa mmemrubuni mwanangu kuuza nyumba, mimi mnataka niende wapi?
Sasa ni hivi, mwanao amefanya maamuzi kwa sababu ameona damu zake zinateseka, anataka watoto wake wasome. Hivyo basi, tafuta pa kwenda, kamuulize atakupeleka wapi, sio uje kuniuliza mimi. Sikushangai na machozi yako ya unafiki, kwa sababu sio mara yako ya kwanza kunitiririshia machozi. Hivi kumbe wewe ni kichaa?
Hata kama mama, kumbuka ujenzi ni mgumu. Leo hii nyumba inakuja kuuzwa kweli kwa sababu ya ushawishi wako tu mamangu, kweli.
Kwani hukuongea na mwanao vizuri?
Ninajua nguvu ni ya kwako. Umemshawishi muuze nyumba ili iweje?
Mlitegemea watoto wanakula nini? Wanasomeshwa na nani?
Lakini wewe si una nguvu zote, wewe bado ni kijana na unaweza kufanya biashara.
Sikuja kwenu nikiwa na watoto. Sijui unanielewa vizuri. Sikuja kwenu nikiwa na watoto. Kama ningekuwa peke yangu ningefanya biashara zangu na kafanya kwa ajili ya watoto wake. Alafu kile kibanda mlichokuwa mnajisifu nacho, mimi nilijua mna nyumba nyingine zaidi ya ile. Kumbe kile kibanda ndo kinakutoa machozi.
Si nyumba yangu mama.
We mama wewe. Nisikilize.
Nimeumia sana.
Na utazidi kuumia kwa sababu kipindi mnaninyanyasa nyuma. Hukumbuki hayo? Mwanao anakuja unaanza kutoa machozi kwamba mimi nimekutukana. Leo nimekuwa mama yako. We mama kumbe mnafiki eh? Mnazalisha watu kwa kuwa bado ni wadogo wana nguvu, sasa wapambane ili kuzilisha damu zenu, si ndio? Sasa kwangu mmechemka. Nyumba ndio ishauzwa, watoto wasome, wakuwe katika mazingira mazuri. Mmesahau mlivyokuwa mkitunyanyasa tukiwa kule? Tena usinitolee machozi nyumbani kwangu. Nimeshafunga mjadala, mimi na nyie hatujuani. Labda kama watoto wakiwatafuteni wakiwa wakubwa, unaweza ukaenda. Toka.
Kwa hiyo ndio unanifukuza eh?
Unataka tuolewe wote? Utakuwa bi mkubwa au bi mdogo?
Tuolewe na nani? Tuolewe na nani?
Nenda mama, sitaki shiriki zenu. No. Huyu mama atakuwa mchawi.
Mimi wala sio mchawi.
Naomba uende. Aya, nyumba ndio ishauzwa.
Utakumbana naye baba watoto. Utakumbana naye.
Kwenda. Mwanga mkubwa. Babaka.
Kuna muda najiuliza imekuwaje mpaka tumekuwa pamoja.
Unajua, wakati Mungu anakuumba wewe, alipanga siku moja utakutana na mimi. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu, sio kitu cha kushangaza.
Mimi naomba nikwambie kitu. Naomba nikuhakikishie kwamba katika wanaume wote waliopo katika dunia hii, wewe peke yako ndio wa dunia yangu. Kwa hiyo kuna muda najisikia vibaya unapokuwa umenikalia kimya bila sababu. Usifanye hivyo mume wangu.
Nikiwa na akili zangu timamu, wala situmii alcohol ya aina yoyote, siwezi kukasirikia bila sababu. Hivi nani anaweza akamchukia mwanamke mzuri kama wewe?
Kwa nini unakuwa unakasirika?
Ni vile tu unanikosea. Hiki kichwa chako hiki kimebeba mambo mengi sana, hasa ya uongo uongo. Hivi baby, hujui kwamba nakupenda? Mbona nahisi unanicheat?
Unamaanisha nini?
Dalali vipi?
Wewe pesa yangu iko wapi? Yaani wewe tunaongea biashara inaenda 1 2 3 alafu mpaka inaisha, alafu pesa yangu iko wapi? Kumbe vijana wa mjini siku hizi ni wauni eti. Pesa yangu iko wapi babu? Hebu nipe cha kwangu hapa tumalizane hapa hapa. Wewe. Yaani wewe bora nimekutana na wewe. Ina maana pesa yangu.
Dalali. Umeniletea watu matapeli. Mimi nimezulumika pesa. Sina hata 10 hapa ya kukupa. Ndakupa nini?
Kwa nini kunipatia taarifa yoyote ile?
Se wale wahuni jamani, nimezulumika mimi maskini wa watu. Sina kila kitu. Nimetapeliwa mimi.
Ninachohitaji ni pesa yangu. Na nahitaji nini?
Kunichiti ni pamoja na kunificha vitu ambavyo wewe unavifahamu, alafu hutaki mimi nivielewe. Niambie basi,
Unahisi kuna kitu nakuficha?
mimi ndo mume wako, mimi ndo baba yako, mimi ndo kila kitu kwako. Yeah.
Lakini mume wangu mimi hakuna kitu ambacho nakuficha. Labda pengine ni upendo wangu wa dhati ambao ninao juu yako. Ni hicho tu, wala hakuna kingine.
Sawa. Alafu unajua ni mzuri sana.
Nafurahishwa na mavazi yako.
Sasa tajiri, mbona upokei simu? Uko wapi? Najua mimi nitaka nikuletee mzigo. Basi ngoja nije hapo mara moja. Ah, vipi?
Vipi?
Shwari.
Poa.
Ah. Unaelekea wapi sasa? Ah.
Wewe vipi hapa?
Sha, kwani huwezi kunipigia hata simu? Unapita tu hivi hivi tu, yani hueleweki eti. Sha, unalinga kwa sababu ya weupe mama. Weupe ni wengi dunia hii mama. Hivi unajua kuna wakati mimi nashindwa kuelewa, yani unakuwa ni mtu ambao unajisikia sana, unajibeba, yani unakuwa kama vile mtu fulani hivi. Eh?
Hivi Mr. Selim, wewe hapo nilikuomba milioni 10 eh? Ukashindwa kunipa, alakupa kule bondeni unadirigua mijumba yako ile, si ndio? Alafu mimi kunipa shilingi milioni 10 tu ikakuwa ya kazi, alafu nipite hapa unisimamishe tio, hujanipigia simu, hujafanya nini, nikupigie simu ili iweje? Unajenga mijumba huko, pesa unazo, sio kwamba huna pesa ya kunipa. Sasa wa nini simu ya nini nikupigie wewe?
Ah. Sha, unamaanisha nikupe milioni 10? Kwani nakununua? Mimi nilikuwa na nia ya kujenga
Hatuwezi kuishi kwenye mafumbo hivyo mume wangu.
Na nataka wewe tu.
Basi haya.
Nimekumbuka kitu. Mwanamke wangu mzuri, mwanamke ambaye sitamani hata kukuacha siku 3 bila kukuona, lakini sasa inalazimika iwe hivyo kwa sababu ya kazi. Mama Akram, nina safari, nataka kuelekea Mbeya kikazi. Nitakaa siku 7. Siku ya 8 nitarudi, lakini nitakumisi sana mke wangu.
maisha na wewe, yaani namaanisha uwe mke wangu wa ndoa. Sasa kisa kujenga tu tayari umeshaanza kunipiga bili ya milioni 10. Jamani, mimi sina uwezo wa kupata laki hizi 2 3 ngapi? Mimi sinunui mapenzi, mimi nakutaka uwe mke wangu. Mama cheupe mpendwa, kwanza uko vizuri, unafanana kuwa na mimi.
Sikiliza nikwambie Selim, mimi kwa kuniangalia kwako siwezi kukubali wewe unipe mimi 200,000, 300,000, mtu una mipesa. Kwa kweli baba, hapana. Mimi bila milioni 10 biashara na wewe sina kabisa.
Yaani mimi nitoe milioni 10 nampa mwanamke?
Haswa.
Naomba nikueleze, kwani hiyo milioni 10 nikinunua bajaji ya biashara siwezi kuwa naingiza hata 25,000 50 ngapi kwa siku. Jamani, milioni 10 tu nakupa mwanamke tu. Sha, kiukweli tafuta type yako ambao wanakupa hizo milioni 10.
Wewe kumbe ndo biashara watoto wa mjini mmezoea hivi eti? Yaani ndo mmezoea hivyo watoto wa mjini. Pesa yangu mimi lazima niipate. Siangaliwe una huzuni gani, unasikitika vipi, nataka pesa yangu.
Nimetapeliwa mimi, nitakupa nini? Mimi nimetapeliwa jamani, nimetapeliwa, nimetapeliwa mimi sina hata 50.
Wewe unachukua hela afu unakuja unaniletea maneno maneno hayo.
Sasa nitakupa nini mimi jamani? Nimedhulumika mimi, nimedhulumika jamani, sina kila kitu.
Jamaa ananiambia kwamba amesha kuingizia hela kwenye akaunti yako.
Ah, mama yangu we.
Ina maana wewe unatumia pesa za watu vibaya eti? Wewe tashughulika na wewe.
Wewe ni mpambanaji sana mume wangu, na kila siku nimekuwa nikimshukuru Mungu kwa sababu ni bahati sana mwanamke kupata mwanaume ambaye anapambana kama wewe. Asante kwa hilo. Lakini pia baba yako, hii mbona imekuwa ni ghafla sana?
Kinachokusumbua wewe ni wivu tu. Mke wangu una wivu sana, lakini unadhani nitaishi bila kusafiri? Lakini safari sio kifo, nitarudi tena. Nibariki basi, lazima nisafiri ili tupate chochote kitu na kutafutia wewe pamoja na watoto wetu kina Akram na mwenzake.
Najua unapambana sana kwa ajili yetu, na nimekuwa nikimshukuru Mungu sana kwa hilo. Lakini hii najua sio safari ya kikazi. Hakuna kitu chochote kinachoitwa Mbeya. Najua kuwa utakuwa around ukispend na dada Teddy, si ndivyo?
Kama unajiuza je, mimi nitajuaje? Kama unajiuza mimi nitajuaje? Unaguna. Mimi siwezi kutoa mwanamke milioni 10 na kununua mimi na kupeleka wapi? Mimi ninachotaka, nataka uwe mke wangu, ishi ndani kwenye hizo hizo nyumba nazojenga, ukae utulie. Mwanamke mweupe niwe na ukuta unang'aa ndani. Mambo gani hayo?
Nilichokuja kukigundua hapa, akili zako wewe sio nzuri, mwezi mchanga Selim. Afu najiuliza hivi Mwenyezi Mungu nani anawapa hela watu kama nyinyi ambao akili hazipo? Ili weje?
Makatafute type zako za milioni 10.
Sasa na sitaki unifuate fuate, lione kwanza litizame kwenda huko.
Sasa kama unajiuza mimi nitajuaje?
Hela unazo lakini ubaini.
Sasa unajiuza milioni 10, wewe ni wa kukupa milioni 10, mimi na waanzaje kwanza?
Na mimi swala 300,000 mpuuzi wewe.
Ya, nataka nikwambie kitu. Siwezi kutoa milioni 10 kwa mwanamke. Wewe nimalize ujenzi kwanza.
Kwenda. Kwenda mjinga wewe.
Ah, nisikilize. Haki ya Mungu nimedhulumika. Nimedhulumika, hajanipa hata 10. Yule jamaa ni tapeli.
Hebu ngoja namrudia kwenye simu. Wewe kumbe
Nimedhulumika. Umeniletea tapeli bana. Wewe sio mtu mzuri.
Teddy, dada yako, mbona unanikosea mke wangu?
Naona sasa umeamua unataka kuoa uko mzima. Kwa nini usiache hivyo visa vyako?
Mke wangu umepaniki sana. Teddy dada yako, sikiliza, acha wivu. Mimi naenda Mbeya kikazi, lakini vile vile siwezi kuishi bila kusafiri. Lazima nisafiri, sawa?
Nitakubali kama tutaweza kwenda wote. Utaniacha utakapokuwa umefikia. Utaamka asubuhi, utaendelea na majukumu yako, utarudi, tutakuwa pamoja. Siku ukimaliza ziara yako, tutarudi wote nyumbani.
Hivi baby, maji yanatoka bafuni?
Nataka kusafiri na wewe. Tutaenda wote.
Hapana. Kwa unakuwa na wasiwasi na mimi? Acha niende. Kwa sababu hii safari natakiwa nisafiri peke yangu.
Lakini wewe ni
Miendo wako wa dunia yako, wa dunia wa peke yako, wa dunia yako, wa dunia miendo wako wa dunia yako, wa dunia wa peke yako, wa dunia yako, wa dunia.
Twende unisindikize sasa. Na inaonekana umejiandaa kweli kweli.
inaonekana umeipania sana hii safari. Umependeza.
Asante. Twende sasa. Kuna shida?
Haya sasa. Ni wazi kwa ulikuwa umejipanga na uzinifu, sio?
Hivi wewe mwanamke mpumbavu nini?
Sishangai. Niache niwe mpumbavu kwa sababu naitetea ndoa yangu.
Hutaki nisafiri?
Nimefunga mlango. Vunja utoke.
Nitakupiga wewe.
Nipige. Nipige nione. Kunipiga utanipiga, lakini kutoka humu ndani hutoki. Leo utakiona kichaa changu. Toka nje nenda.
Hivi kweli wewe mwanamke zinakutosha? Njoo fungue mlango niondoke.
Leo ndo utajua kama mimi huwa ni kichaa au zipo timamu. Vunja mlango utoke. Wewe umepania uzinifu wewe. Alafu ndo unaona mimi ni kichaa.
Kweli wewe mwenda wazimu kweli. Hivi unatarajia hela zinapatikanaje? Eh? Kwa mimi nabeba begi niende nikusaliti, si ndio? Mke wangu. Kwa umegoma kabisa nisisafiri. Basi kama ni hivyo, utakula sana dagaa.
La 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 la. La la la. La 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 la.
Refreshed.
Shanichota akili zote zipo huko kwako, kimepambika chanda chema bado iyo pete, punguza huka ya mahaba tajajifia mie kituo shusha sintazima tukienda kilele, oh kilele kileleni, oh kilele. Hatubishani na kama mimi nawe mpaka kiyama, paza sauti kwa sana, wakikuuliza utoe jibu.
Na kama mimi nawe mpaka kiama, paza sauti kwa sana, wakikuuliza utoe jibu. Mie ndo wako wa dunia yako, wa dunia wa peke yako, wa dunia yako, wa dunia. Mie ndo wako wa dunia yako, wa dunia wa peke yako, wa dunia yako, wa dunia. Yale mashamsham mavitu vitu ya pwani unimwagie yote, wasiishi hamu nisipokuwa na mchana usiku tuwe wote.